Leo ninakukutanisha na Doreen Wasyuka. Nafikiri wewe legend umeweza kunielewa ni nani ninamaanisha, na hata wewe ambaye bado haujamfahamu basi ni Yasinta wa Kombolela ambaye sasa hivi anaigiza tamthilia ya Kombolela na akiwa na uhusika ambao anadai kwamba watu wengi wana mapokeo mabaya kwake, wanahisi kwamba katika uhusika wake wa Yasinta ya Kombolela basi wengi wanafikiri ana chuki chuki, ana roho mbaya na nini, yote ataenda kukueleza. Lakini kupitia movie ya Doreen Wasyuka, movie hiyo ya Nsyuka, unafahamu kwamba uhusika wake ulimpelekea akaweza kuugua sana tena sana sana, hasa pale alipopewa kipande cha kuigiza katika sini tatu anazokuambia, katika sini ya akiwa ndani ya jeneza, katika sini ya akiwa anapasua chungu, katika sini ambayo yuko makaburini. Yote hayo kupitia ile movie ya Nsyuka. Basi huyu ataenda kukwambia ni magumu kiasi gani aliweza kupitia, ni watu waliweza kumchukia na mafanikio, lakini yote huyu huyu Doreen Wasyuka ataenda kukwambia kipande ambacho anakifurahia sana, kwa maana jeneza hilo hilo lililompelekea maradhi, lakini ndio anakwambia hata leo ukimwambia aigize katika sini hiyo akiwa na jeneza, basi atafurahia sana na ataichukua kwa moyo mkunjufu. Yote utaenda kufahamu kwa huyu huyu Yasinta Wasyuka au Yasinta wa Kombolela na Doreen Wasyuka. Basi mimi nisiwe mwingi wa maneno, ni kuache uweze kumsikiliza mwenyewe. Hello, habari?
Safi, mambo?
Mimi niko salama, sijui kwako.
Ah, niko poa tu.
Yasinta.
Yeah.
Hebu tupatie connection Nsyuka, hili neno linakuwaje? Linautambulikaje Nsyuka? Nsyuka ina maana gani na nini?
Ah, I say, unajua mimi si nilicheza tu, mtunzi mwenyewe ndo alikuwa ana maana halisi, lakini kama niliwahi kumsikia alisema ni jina la mzimu ambalo asili yake ni Mbeya. Asili ya hili neno Nsyuka ni Mbeya. Kwa hiyo ni mzimu wa huko kwenye huko Mbeya Mbeya huko ya.
Na movie nzima maudhui yake alikuwa yakihusiana na huo mzimu.
Yeah. Movie nzima ilihusiana na Nsyuka. Yeah, kwa sababu ndiye aliyekuwa anatusumbua.
Ehe, na uhusika uliopewa kwenye hiyo movie sasa ndo ilikuwa utata wenyewe.
Yeah, of course, kwa sababu kwanza hii karakta ambayo mimi nilicheza kama Doreen, yani naweza kusema kwamba ilikuwa kama ni zare tu liliniangukia, kwa sababu ilikuwa tayari hii movie ya Nsyuka ilikuwa ishafanywa mazoezi, yani ilikuwa tayari zishagaiwa karakta na washaifanyia mazoezi na walishawahi pia kushuti huko nyuma. Lakini kwa bahati walishuti demo, ilikuwa bado haikutoka. Kwa hiyo kipindi ambacho mimi nimeingia pale Tamba nilikuta ile watu ndo wanafanya fanya mazoezi, yani kwamba washaipeleka demo, lakini tu mkiwa mazoezini mkishafanya mazoezi ya hisia nini ndo mnaanza kupewa vipande mcheze. Sasa nikapewa mimi kipande, nikamwambia dada jaribu, kwa sababu kulikuwa na ule ambaye alipewa mwenyewe karakta ya Doreen. Sasa wakacheza nikaitwa, nikamwambia dada, kipindi hicho ndo naitwa Rehema. Rehema, hebu simama, naomba ucheze kama unaingia nyumbani kwako, ile unafika tu getini unakuta mbwa amekufa, ukienda mbele unakuta houseboy wako naye amekufa, ukiingia ndani unakuta mdogo wako amelala chini ametapakaa damu, afu anakuonyesha tu mkono hivi, ukiangalia unakutana na Nsyuka. Nikasema okay, ngoja nijaribu. Basi nikajaribu kucheza. Nilivyocheza kile kipande, yani ukumbi mzima wakanishangilia na kuambia Wakafurahi pale.
Wakafurahia.
Basi walipofurahi mimi nikaona kawaida. Kumbe wakampigia simu Sabanzi, alikuwa yuko Bagamoyo masomoni, kaambia kuna bonge ya msanii amekuja kwetu, hivi hivi hivi. Basi Musabanzi akaja, siku ya tatu yake ndo kaja pale mazoezini, ndo anauza tu yuko wapi msanii, ndo naitwa, ndo naonyeshwa Musabanzi pale. Basi Musabanzi tumemfanya fanya mazoezi yetu ya hisia, ndo baadaye anasema hebu dada cheza kipande fulani. Nikacheza. Wakanipigia makofi, nikamwambia hebu cheza na kipande hiki. Kuanzia pale akasema huyu ndo Doreen sasa. Ndo huyu Doreen nilikuwa namtafuta. Basi
ni kwamba kabla yako wewe kipande kilikuwa kinapwaya, hawakupata ule uhusika zaidi.
Hapo sasa sijajua. Hapo sijajua kwamba Sijajua mwenyewe mtunzi alikusudia nini, lakini kwamba sio kilipwaya au huyo mtu hakufiti, yani sijui ni nini, ila tu isipokuwa kwamba alisema huyu sasa ndo Doreen ambaye nilikuwa namtafuta.
Sawa, ninatamani kufahamu kabla ya kupewa uhusika huo, hapo nyuma uliwahi kucheza movie yoyote na maisha ya kifilamu uliwahi kukutana nayo?
Hapana, ndio ilikuwa ni first time. Yani sijawahi kabisa. Na hiyo siku ambayo ndo nimeenda ninafanya hiyo mazoezi siku ya kwanza, ndo mara yangu ya kwanza kujaribu kuact, yani najaribu kuigiza, na mara yangu ya kwanza kujiunga kwenye, yani kuingia kwenye kundi la sanaa. Kwa hiyo tena nilipofika pale nafanya kushangaa shangaa, sijui chochote nilikuwa. Kwa hiyo ndo maana nikakwambia ni kama zari tu liliniangukia. Yani ndio mara ya kwanza najaribu, na hapo hapo Mungu akanijalia nikafiti.
Sasa kabla hatujaendelea mbele, kupitia hivyo ulivyosema kwamba ulipewa nafasi ya kujaribu na ukaweza, kwa wewe sasa na uzoefu wako unaweza ukatoa picha gani, ushauri gani kwa yule ambaye anahisi hawezi chochote, kumbe ukipewa nafasi unaweza?
Mtu usijikatie tamaa, yani mtu kila kitu ni kujaribu, huwezi kujua bahati yako imeangukia wapi. Kwa hiyo sio uwe kila siku kitu sijui mimi, yani mimi siwezi, hapana. Kila kitu una try, unaweza ukakuta ndo njia yako ya kutoboa.
Na ni kweli ulivyopewa uhusika uliutendea haki kweli na kila mtu alionekana kufurahia?
Hiyo sasa niwaulize nyinyi, ni kweli niliutendea haki?
Na ndio maana nimekutafuta. Sawa. Naam, sasa hebu tuambie miongoni mwa uhusika huo uliopewa, na hisi kuna changamoto kwenye mazuri hapakosi changamoto. Sasa kwenye uhusika kama ambao ulipewa huo, ni yapi ambayo ulikutana nayo kwako unayaita ni changamoto kubwa?
Changamoto zipo kila sehemu, kwa sababu hata hapo nilipopewa hiyo karakta usitegemee kwamba ule mwenye nafasi yake alifurahi. Kwa hivyo vitu vilikuwepo ndani ya kundi, kulitokea mgawanyiko. Kwa hiyo tulishuti kupitia tukiwa kwenye matabaka. Kuna wengine timu mimi, kuna wengine timu wengine hivyo. Kwa hiyo changamoto hizo zipo. Kwa hiyo nilishuti katika hali ya ugumu, kwa sababu sio wote walifurahia mimi nipewe hiyo nafasi. Umekuja watu wenzako wamesota, wako pale wana muda mrefu, afu umefika tu unapewa baraka. Ya, kwa hiyo ilikuwa changamoto kama hizo zilinikuta.
Na hawakuwahi kukutafuta private?
Ya, ilikuwa ni vikao sasa tunawekwa vikao vya usuluhishi, yani ilikuwa ni vikao tu vya usuluhishi kwa private hamna. Si unaona kabisa ilikuwa ni matatizo, yani ni moto kwamba yani kundi likiwa moja afu mnagawana humo ndani kuna matabaka. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, kwa mpaka viongozi ikafika mahala ikabidi watoe tamko. Kwa hiyo baadaye kidogo hali ikatulia, tukapiga NSYUKA ile tukamaliza, japokuwa tulipiga kwenye hali ya ugumu. Unajua kwa kipindi kile unatoa pesa yako mfukoni wewe mwenyewe msanii, msanii unatoa pesa mfukoni kwa sababu ilikuwa aliyekuwa yani ile kundi silikuwa inaitwa Tamba. Ina maana huyo Dr. Tamba ambaye si ndo alikuwa ndo mwanzilishi wa ile kundi ama ndo sponsor, alikuwa nadhani ameshachoka kila siku zile za demo hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo ilifika mahala ile kundi akawa kama amelisusa. Kwa hiyo sasa kwa sababu watu tayari wana vision, wanahitaji waonekane. Kwa hiyo ilibidi sasa Musa Banzi akakomaa na hii story ya NSYUKA, akasema ndio hii hii itakayonitoa. Kwa hiyo sasa ili ni shoti kwa sababu hela hakuna mifukoni. Kwa hiyo ilifika mahala inabidi msanii ambaye unataka kwenda kushuti utoe pesa, ndo mnaenda kukodi kamera, mnaenda kuingia location. Bila kutoa pesa ushuti.
Sawa sawa. Na kwenye moja nimewahi kupitia katika baadhi ya interview zako unasema kwamba kuna kipengele cha jeneza hivi kilikuia tatizo kwenye kukicheza. Tunaomba tuelezee kiundani zaidi ili tuelewe ni nini kilikukuta.
Okay. Jeneza kwanza, wakati napewa hiyo karakta sikujua kama mbele kuna mambo ya jeneza, kwa sababu tulishuti ile NSYUKA namba 1 yote hakukuwa na swala la jeneza, ilikaisha. Tukaja tukacheza sasa, baada ya kuwa mapokeo ni mazuri, kwa mtunzi akaona raha aendeleze NSYUKA namba 2, ambapo kwenye NSYUKA namba 2 sasa ndo kuna mambo ya jeneza. Lakini kabla tujaingia ile NSYUKA namba 2 inabidi mnapiga promo ya NSYUKA namba 2. Wakati huo tulikuwa tunacheza fungu la kukosa. Kwa wakati tunacheza fungu la kukosa, ili katika katikati ya fungu la kukosa mnaingizwa ile promo ya NSYUKA namba 2. Kwa hiyo mnaenda kucheza sasa promo. Kwa ile promo sasa ndio mnataka zile sini kali kali. Kwa hiyo ndio nikaenda kucheza promo kwanza. First time ndio tunaenda kucheza promo ya nani? Ya hiyo ya NSYUKA namba 2. Ambayo Ngoma inaanzia kwanza ndo tunaenda pale Muhimbili. Jeneza la kwanza tulichukulia Muhimbili nakumbuka. Tukaenda Muhimbili, ikapakiwa ngoma ikatiwa kwenye pickup na iangalia mimi ndo naingia mule. Mimi ndo naingia mule. Mungu. Yaani nilipata ubaridi, ubaridi, nasema Mungu wangu ndo sanaa ilivyo hivi. Basi tukatoka na jeneza letu, mimi huyo nikaenda kule, vaa shela langu, haya. Tumefika, tunadhani tulishutiaga Leaders, maeneo ya Leaders. Fika pale, naambiwa sasa Doreen ingia kwenye jeneza. We, aise natetemeka, sikuweza, ikabidi pale pale nampigia babangu. Babangu swala tano, ni mtu wa dini, ni shehe, anapita malkazi kutangaza dini, afu mwanae ndo unaingia kwenye jeneza na msalaba juu. Nikasema kwanza nyumbani nafukuzwa, nawaza hivi nitaonekana vipi? Mimi mwenyewe swala tano pia na swali. He. Nikaanza kukaa pembeni, baba, baba, ile siku, kwa sababu baba alifurahia kwanza mwanae ile kuonekana nishakuwa star, alikuwa ameshapenda, kwa nilishamteka sasa. Sasa kinakuja kikwazo sasa, je, hili atakubali? Ndo baba, baba mimi nani nime kwenye siku natakiwa nicheze nimekufa kwenye jeneza na ikiwa msalaba mbele. Baba nini? Nikaambia ndo hivyo ndo natakiwa hivyo baba, yani sijui itakuwaje yani si. Baba akanambia akaka, hebu subiri kwanza. Akakata. Akaka baadaye akanipigia. Akaniambia cheza mwanangu, ndo unakomaa kisanaa. Cheza. Yani baba Alikubali kirahisi sana kabisa.
Akaaminia.
Sasa mzee kashakubali, sasa mimi mlengwa ndo roho inanidunda. Ile jeneza limewekwa pale na ile sanda nyeupe ndani. Ndo naomba ingia, ingia. Basi nasema Mungu ikabidi niombe dua pale, nikaingia kwenye ile jeneza. Basi nikacheza, nitafanya nini?
Lakini moyo unauma kweli kweli.
Lazima wewe. Unahisi humu natoka. Unaambiwa gonga gonga hivi ligonga gonga limefunika pumzi ndani.
Pumzi ndani ilikuwaje? Hebu tuambie.
Subiri ukifa utajua.
Hapo nakiona kifo hiki.
We nakwambia we acha tusubiri tu na ukifa utajua itakuwaje. Mimi hata sitaki kukwambia ilikuwaje, lakini aise kwa ule ubaridi ile sanda unapata ubaridi fulani, lakini ikishafunikwa shida. Joto ndani, wewe unadhania mule ndani unawezaje? Upati pumzi.
Lakini pia walikupa dakika ngapi za kukaa mule?
Afu kwa sababu kipindi kile sisi wasanii tulikuwa tunafundishwa pumzi. Tofauti na sasa hivi kwamba mtu eti kashinda sio Miss Tanzania sio wapi ndo anaingizwa. Sio mtu kafanya tu kituko cha ajabu tayari kesho msanii. Zamani unafundishwa kabisa step, unafundishwa nani pumzi, kuvuta pumzi, yani kila kitu ulikuwa unafundishwa.
Ulivuta pumzi kweli kweli ukaingia mule?
Ndio. Kwa hiyo nikaambiwa kama ni dakika zangu 5 za kushuti, kwa vumilia.
Na ukaweza.
I think niliweza.
Sasa hiyo ilikuwa ni promo. Bado yenyewe.
Hiyo ilikuwa ni promo. Lakini sasa baada ya ile promo tulipocheza ile kwenye jeneza, kwa sababu nilishuti sini ngumu nikaja kuumwa. Sasa baada ya kuja kuumwa ndo hapo ilipoanzia kizaazaa. Tumeshuti ile Fungu la Kukosa vizuri tu. Tena kipindi hicho tayari Fungu la Kukosa tumecheza, tumeshuti kwa raha kwa sababu yule sponsor Dr. Tamba kafurahi, tushamletea mafanikio ya NSYUKA.